Devotion yetu inaangazia kupanda kwa majonzi na kuvuna kwa furaha. Zaburi ya 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Maandiko matakatifu yanasema hivi: wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Na neno la Bwana libarikiwe. Maandiko matakatifu yapo very accurate na very faithful katika maisha yetu. Hayatujuzi ya kwamba haya maisha yatakuwa a bed of roses, yani kila kitu kitakuwa nywee nyakati zote. La hasha. Maandiko matakatifu hayatupatii taswira ya picha ambayo ni ya uongo. Yanatujuza kwamba kutakuwa na siku za giza nene na kutakuwa na siku za mwangaza. Kutakuwa na wakati wa ugumu na wakati wa kufurahia. Kutakuwa na wakati wa uchungu na wakati ule ambapo mambo yapo sawa sawa kabisa. Na yanatujuza kwamba lazima tukaweze kupanda ili tukaweze kuvuna. Na hiyo ndiyo sheria ya maisha na ndiyo sheria ya ulimwengu. Lazima tukaweze kupanda ili tukaweze kuvuna. Many times tunaweza kuwa tunapanda kwa machozi, lakini wakati wa kuvuna bila shaka tutavuna kwa furaha. And that is faith. Maana unapopanda haujui utapata mazao gani, lakini unapopanda unapanda kwa imani ukijua kwamba at the end of the season mazao yangu yatakuwa mazao mema. And maybe umekuwa ukipanda kwa majonzi. Ikiwa ni Imani Friday, nimekuja kukujuza kwamba yes, you've scattered the seed ukiwa unalia. Be willing to wait. Subiri, maana mwisho wa siku atakuletea mavuno kama jinsi ambavyo anavyoagiza, na anaahidi ya kwamba haya mavuno yatakuwa ni mavuno mema. As much as umekwenda pale nje ukapanda kwa majonzi, anaahidi ya kwamba utakapokuwa unarejea utarejea kwa kelele za furaha. Basi wacha ujumbe huu ukaweze kuwa ujumbe wako wewe ambaye unahisi kukata tamaa, wewe ambaye unahisi mambo hayakwendi jinsi ambavyo ulikuwa umenuia yakapate kwenda. Keep on pressing, maana mwisho wa siku utaona matunda ya kile ambacho umepanda, because the Lord himself has promised. Basi never give up, wait upon the Lord, because he will surely fulfill whatever he has promised, because he is a faithful God. Amen.